Ambayo ilikuwa inafanywa na COSOTA, lakini sasa inatakiwa ifanywe na wadau wenyewe. Kwa hiyo kwa mfano kama alivyowasilisha hapa kwamba kutatakiwa kuwe na makampuni ambayo yatakuwa yakikusanya na kugawa mirabaha. Hiyo ni mojawapo ya jukumu ambalo limehama kutoka COSOTA kwenda kwa wadau. Kwa hiyo kupitia kamati iliyoteuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mchengerwa, katika maoni ambayo yalitolewa, mojawapo ni kuhakikisha kwamba elimu inasambaa kwa upana. Kwa mojawapo ya jukumu ambalo tutalifanya kwa ukubwa ni pamoja na kutoa elimu, na ndio maana hata leo tumeweza kukutana hapa kwa ajili ya kukutana na viongozi wa mashirikisho kwanza mbalimbali.
Labda nitoe wazo, tuendelee kujifunza, tukaangalia nchi za wenzetu walizokuwa wanachokifanya South Africa na nchi nyingine ambazo hazina malalamiko za hii mirabaha ya wasanii. Kwa hiyo tutakapojifunza tukaweza kuleta hapa nchini kwetu, basi na imani hili swala litaenda vizuri sana.
Sisi kama viongozi tunapaswa kufahamu hizi CMOs jinsi zinavyofanya kazi na jinsi ambavyo zitatakiwa kuanzishwa. Lakini bado pia ni muhimu kwetu kama wadau wa tasnia ya filamu, nikiongelea upande wetu wa filamu, kufahamu juu ya uanzishwaji wa CMOs, kwa sababu naamini kwamba CMO ikianzishwa na wadau wenyewe inakuwa inaleta tija zaidi, kwa sababu wao ndio watajua nyanja za kuweza kufuatilia hiyo mirabaha, wapi pa kufuatilia, lakini mwisho wa siku watajua na machungu ambao wamepitia, kwa sababu imekuwa ni kipindi kirefu sana kwa upande wa filamu hadi sasa hivi kwa kuto kupokea mirabaha.
Na kwa kweli sisi kama viongozi wa mashirikisho ambao ndio wawakilishi wa wadau, tunapojengewa uelewa namna hii, basi tutafanya kazi yetu vizuri ya kusaidia taasisi hii kutimiza malengo yake. Ombi langu ni kwamba hii ni fursa ambayo lazima tuitumie vizuri.